Naitwa Dr. Edwin Lugazia, ni consultant cardiac anesthesiologist na pia ni mkuu wa idara ya anesthesia, anesthesiology MUHAS. Hii ni Muhimbili University of Health and Allied Sciences. Yeah, kikazi nafanya pande zote mbili, MUHAS na JKCI na Muhimbili National Hospital. Na majukumu yangu ni uongozi, kufundisha, research na kutibu wagonjwa. Na kwa sasa hizi nimejikita sana kwenye kutoa dawa za usingizi kwa wagonjwa ambao wanafanyia upasuaji wa moyo na wale ambao wanakuwa ICU baada ya upasuaji au wale ambao wanahitaji uangalizi zaidi kwenye ICU. Na ukiangalia swala la anesthesia na critical care katika nchi hii, hii ni kada ambayo kidogo tuko nyuma kidogo ukilinganisha na wenzetu au ukilinganisha kada nyingine za huduma ya afya katika Tanzania. Anesthesia kwa ujumla kwa Tanzania, ma specialist waliopo ni kama 25 kwa population ya watu milioni 40 au mpaka 50, wakati wenzetu unaweza kukuta hospitali moja ina specialist wa anesthesia kama 100, 200 mpaka 300 depending na activity wanazozifanya. Kwa sisi kuwa na watu 25 kwa nchi nzima kuna gap kubwa sana, na kati hao ukija kufuatia tena ambao wamefanya super specialization ni wachache. Kama cardiac anesthesia nafikiri tuko watatu ambao wamefanya super specialization katika anesthesia. Ukija kwenye pediatric anesthesia nafikiri yuko mmoja, neuro anesthesia yuko mmoja na wengine wamekuwa retired. Kunaweza kukuta kwamba kwenye akina mama hatuna mtu anafanya specialization kwenye akina mama. Watoto tunahitaji wengine, watu wazima wazee hakuna waliofanya super specialization kwenye hiyo. Kwa ni kwamba demand bado iko kubwa, watu hawapo na wanahitajika kusomeshwa haraka sana. Hata ukija upande wa moyo, watu wawili hatutoshi kwa nchi nzima, tunatakiwa zaidi. Ukija kwenye ICU unahitaji wengi, ukija kwenye pain management tunahitaji watu wa kufanya specialization. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba field hii iko grossly understaffed. Kwa nini kifanyike? Ni kuongeza labda kudahili watu ambao wanastahili kufanya hizi super specialization na vile vile kujenga msingi zaidi wa kupata watu ambao wataweza kuspecialize kwenye hii kada ya anesthesia au anesthesiology. Kwa madaktari wengi waweze kufanya super specialty, wafanye specialty kwenye anesthesiology, then from there tunaweza kupata super specialty. Na vile vile tunajitahidi kutrain manesi anesthetist ambao watasaidia kwenye kutoa hii huduma, maana ukisema utapata specialist wa kutosha nchi nzima kwa saizi ni vigumu. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau wengine tunajitahidi kuanzisha hizi kozi za nurse anesthesia, nurse anesthetist kwenye degree level. Nafikiri soon Watanzania wataambiwa, wale ambao watakuwa na qualification, kozi hizi zikianza wataanza kuattend hapa chuoni na kwenye vyuo vingine tofauti, kusudi tuweze ku bridge gap iliyopo. Yeah, kwa labda kupitia kwa wadau wa elimu kama Global vile vile, nafikiri it's high time na nyinyi mwanze kuzitangaza hizi kozi, watu wajue kwamba zipo na waweze kujoin na kwenda kusoma kusudi tuweze kuwapatia Watanzania kile wanacho.